Na mkurugenzi kutoka Mwendapole Company Limited. Ukisikia Mwendapole jua hiyo ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya uuzaji wa
Wa viwanja vilivyopimwa.
kabisa.
Yeah.
Na viwanja hivi vinaweza vikawa vya makazi, biashara, naam, ni wewe tu na matumizi yako.
Uwekezaji
Sasa kama vile ambavyo Asha amesema leo tunakwenda kuzungumzia nini, na ni vizuri tukamkumbusha, pengine kuna mwingine ambaye ameungana na sisi muda huu ajue kwamba leo tunakwenda kuzungumza nini na mkurugenzi kutoka Mwendapole Company Limited.
ndio maana yake. Leo tutazungumzia umuhimu wa kuangalia eneo la kuishi kabla ya kununua.
Tuanze hapo mkurugenzi, kuna umuhimu gani? Yani kwa nini mimi niangalie eneo ambalo nakwenda kuishi? Si kiwanja kipo na uwezo wa kununua kiwanja, si najenga nyumba yangu, yani niangalie ili iwe nini, yani kwamba nitasaidiwa pale, watu watanisaidia kujenga nyumba yangu au
Ya hilo ndio eneo ambalo watu wengi sana wanafeli, na kuna watu ambao akishakuwa na hela mfukoni ni kwamba ajali kwamba ile hela ameipata namna gani, akishakuwa na wazo la kiwanja yeye anaenda tu, akishaonyesha kiwanja ni hiki hapa, basi yeye ni kulipa tu, kwamba maana yake bila kuangalia kwamba hii kiwanja kesho itakuwaje.
Ndio.
Sasa kuna vitu ambavyo nitakuwa uzingatie kabla unavyotaka kununua kiwanja cha kuishi. Kuna vitu ambavyo nitakiwa ni lazima uvizingatie. Kwanza, lazima uangalie uhalali wa lile eneo, kwa sababu kiwanja sio sawa na gari ambao unasema labda ninanunua leo, kesho, kesho kutwa inazidi kupungua bei. Hapana, kiwanja ukinunua leo kinazidi kupanda thamani, hakipungui bei. Alafu yale ni kiwanja ni rasilimali ambayo imebeba maisha ya mtu, unaona ye, na vizazi vinavyokuja.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uwe makini kwenye kile kitu ambacho unakitafuta, kwamba natafuta kiwanja kwa ajili ya kuwekeza au kwa ajili ya kuishi. Lazima uzingatie mambo yafuatayo. Kwanza ni lazima ukishapata uhalali wa lile eneo, lazima uangalie mazingira ya lile eneo, kwamba mazingira yakoje, kwamba huduma za kijamii zikoje. Unaona ye? Ukishaangalia huduma za kijamii, tunavyozungumzia huduma za kijamii, kuna vitu vya msingi. Kuna vitu kama vituo vya afya, kuna vitu kama maji, kuna vitu kama umeme, kuna vitu kama barabara ya kufika eneo husika. Kwa hiyo hivyo vitu usipozingatia ni vitu ambavyo vitakuja kukufanya gharama ya maisha ya pale ulipo inakuwa ni kubwa kulingana na umbali vile vitu vinavyopatikana. Mahali ambapo hakuna barabara kuna tatizo lake. Maana yake ndio ile unakuja kuchukua kwamba majirani wanagombana na vitu kama hivyo
Kila mtu anaingia kwenye kiwanja cha mwenzie.
kwenye kiwanja cha mwenzake
Kuacha barabara inakuwa ni ngumu, hata ikitokea dharura inakuwa hakuna njia za kupita.
inakuwa ni ngumu. Na barabara inayotakiwa sio ile barabara ya mtu kujitolea.
Uchochoro
Ni barabara ambayo tayari iko kisheria.
imepimwa yani.
Unaona ye? Barabara ambayo imepitishwa kwamba iko kisheria, kwamba hii ni barabara. Kwa sababu mtu wa kujitolea mnaweza mkagombana kesho akaja akafunga ile barabara.
Ni kweli.
Si la kwake.
Unaona ye? Na kuna eneo ambalo unaweza ukaenda, kwa mfano hii kipindi cha kiangazi, ukaona kwamba ni nzuri, limekauka, lakini lile eneo ukiangalia udongo wake, ukitaka kujenga lazima msingi uende chini sana.
Ndio.
Unaweza ukaona kwamba ni tambarare, lakini nature ya udongo ulioko mahali pale lazima utatumia gharama kubwa kujenga msingi.
Sasa mimi nitajuaje nature ya udongo?
Unaona ye? Kujenga msingi. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba mwingine msingi unaenda chini sana, na akishajenga msingi lazima afunge bimu na nondo na nini na nini na nini. Na ndio maana unaona kwamba saa nyingine unaweza ukapandisha nyumba ile umepaua tu tayari ishaanza kupasuka nyufa.
Inatoa nyufa.
Maana yake ni kwenye lile eneo ambalo umejenga na ukuweza kuzingatia vipimo ambavyo Ni sahihi.
Umejenga. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima uzingatie vitu kama hivyo, kwa sababu unaweza ukaja ukanunua eneo lakini ujenzi wake ukawa ni gharama kubwa sana. Unaona ye? Ujenzi wake ukawa ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo inatakiwa unavyonunua kiwanja kwa ajili ya makazi ni lazima uzingatie vitu kama hivyo na hali yetu ya kiuchumi jinsi ilivyo, unaona ye?
Uvitazame
Kwa hiyo lazima nani, alafu kuna eneo lingine unaweza ukanunua, ndio maana unaona kwamba msingi mwingine mkubwa mpaka mtu aanze msingi ndio aje apate level ya kupandisha ya kiwanja, kupandisha nyumba.
ya kiwanja kile.
Sasa gharama hizo ni kubwa. Kwa hiyo ni lazima vitu kama hivyo uzingatie. Sasa ndio maana sisi Mwendapole tunaangalia sana kwenye miradi yetu tunayouza. Kuna hivyo vitu sisi lazima tuzingatie kwamba ili eneo linalouza, kwa lazima sisi tuwe tumepeleka wataalamu.
Kuangalia mambo ya udongo, usawa wa eneo, kwamba halitamgharimu yule mtu ambaye ananunua pale.
Yule mtu anayekuja kununua kiwanja kimoja.
Sawa sawa.
Unaona ye? Kwa ndio maana unakuta kwamba nyumba nyingi zinakuwa sio imara kwa sababu jinsi ambavyo ilikuwa inatakiwa pajengwe pale, unakuta ule mtu uwezo wake ni mkubwa, uwezo wake sio mkubwa, ni mdogo. Na yeye alivyonunua kiwanja, alijua tu kwamba kiwanja ni kiwanja. Unaona ye? Kwa ndo maana unakuta kwamba mtu mwingine anapandisha vyumba vyake viwili, lakini kikifika juu akishapaua tu akishapiga bati, unaona kwamba tayari imeshaanza kuachana. Unaona ye?
Ndio.
Imeshaanza kuachana. Sasa sisi tunavyotafuta hii miradi, maana yake ndio vitu ambavyo tunazingatia sana. Kwa lazima wataalamu waende waangalie, watuambie sasa hapa mtu atakayekuja kununua kiwanja hapa atatumia gharama kubwa kwenye ujenzi. Unaona ye? Kwa ndio vitu ambavyo tunavizingatia sana. Kwa sababu mimi ninavyoandaa mradi ninamwangalia yule mtu anayekuja kununua kiwanja ajenge. Unaona ye? Ndio kitu ambacho tunakiangalia kwamba huyu mtu anayekuja kununua kiwanja ajenge hapa patakuwaje, akiwa ni mtu ambaye uwezo wake ni mdogo wa chini, ambaye anahangaika, anapata laki ananunua tofali 100, anapata 50,000 ananunua tofali 50. Je, ukimpa uje kumpa mahali pa gharama kwenye ujenzi, huyo mtu utakuwa umemuua.
Yeah.
Sasa na watu wengi wanaokuja wanavokuja kununua viwanja hawajui. Sasa maana yake nitakuwa mimi ninayejua, mimi nimsaidie yule ambaye hajui apate mahali pazuri.
Umsaidie sasa. Msikilizaji, huyo ni mkurugenzi kutoka Mwendapole Company Limited, ameeleza hapo. Haya, sasa hiyo ni kwa Mwendapole nyinyi mnafanya, lakini sasa kwa mtu ambaye yeye tayari ameshanunua ama ndo anataka kwenda kununua, lakini ndo ana hiyo elimu, afahamu kwamba hapa mimi bwana nitajuaje sasa kama huu udongo unafaa.
Mzangu.
Labda pengine utawasaidia, labda angalie kwamba ni mchanga ama ni nini, pengine kashanunua hilo eneo na ajui nini cha kufanya. Tutarudi hapa msikilizaji. Mkurugenzi, unajua umezungumzia swala, yani umezungumzia vitu vingi ambavyo mimi sidhani kama watu wao wanaviangalia. Mimi kikubwa ambacho watu wanaona wakienda kufanya ununuzi wa ardhi, watu wanaangalia wepesi wa bei katika kununua, lakini hayo mambo sijui usawa wa eneo, labda udongo ulioko pale, na yeye akishanunua kile kiwanja chake kapata pesa, anaenda kumwaga mchanga, anaenda kumwaga kama ni kokoto, matofali pale, anapata pesa, muita fundi, lakini baadaye sana kuta nyumba tena inaanza kupasuka pasuka ufa.
Anze ujenzi.
Na wahenga wanakuambia usipoziba ufa utajenga ukuta. Mara leo kaziba ufa wa kushoto, kesho kutwa anakuta upande wa kulia tena kule kuna ufa. Nyumba inakuwa na viraka viraka, yani inakuwa hata hainogi. Embu yani washtue, waamshe kabla hatujaenda kuiangalia miradi ambayo ipo Mwendapole Company Limited.
Ya ndio maana nimesema kwamba kwenye jambo lolote ni lazima usiangalie kwanza urahisi wa lile jambo. Angalia gharama utakaoiandaa kwa ajili ya kuwezesha lile jambo liweze kufanikiwa. Yaani gharama utakaoiandaa kufanikisha lile jambo liweze kuwa kwenye ile standard ambayo unaitaka. Unaona hiyo? Kwa mfano ukinunua, tunavyozungumzia viwanja, unaweza ukanunua kiwanja kwa bei rahisi sana, lakini ukija kuangalia mpaka uweze kukiandaa kile kiwanja, uweze kupandisha nyumba, ile gharama ya kuandaa kile kiwanja unakuta kwamba ni mara tatu ya ile bei ulionunua kile kiwanja. Unaona ye? Ni mara tatu ya ile bei ulionunua ile kiwanja. Lakini uliangalia tu kwa mara moja ile kwamba hii kiwanja nimekipata kwa bei rahisi.
Lakini ukuangalia mazingira yaliyoko pale, ukuangalia kwamba nikitaka kujenga sasa mpaka niweze kuja kupandisha nyumba mpaka mpate level ya kujenga nyumba, maana yake gharama ninayotumia ni kiasi gani? Unaona ye? Na ndio maana unakuta kwamba watu wengi wanafanya vitu kwa hasara bila kujua. Unaona ye? Bila kujua. Lakini ni vizuri sana unavyotaka kufanya kitu ukakaa chini kwanza ukapiga hesabu kwamba hiki tunachokifanya gharama yake itakuwa ni nini. Kwa ndio maana nikasema kwamba sisi Mwendapole hivyo vitu ndio maana unaona kwamba kwetu sisi tuna wataalamu. Tuna wataalamu wa kupima udongo, tuna wataalamu wa kuchora ramani ambao anaangalia kiwanja chako, anaangalia uwezo wako ulionao, kwa akifika pale anakushauri. Na ndio maana sisi tunachukua sana kazi kubwa kuwashauri wateja, na ndio maana kuna wengine unaweza kukuta kwamba walinunua viwanja, lakini kadri wanavyosikiaga ninatangaza na elimisha hapa, utakuta kwamba anakuja ofisini, bwana mimi sijaja kwa ajili ya kununua kiwanja, lakini na tatizo 1 2 3. Unaona ye? Na tatizo 1 2 3. Kuna mama mmoja alikuwa amenunuaga kiwanja chake, tena nilipewa na mtu hapa hapa kwenu. Unaona ye? Yule mama akaja kwangu, ulinunuaje kiwanja bwana?
Ndio.
Nimenunua na miaka 6 iliyopita, kuna 1 2 3, kuna hivi kuna hivi, kila nikienda kila nikienda kila nikienda. Sasa nilivyoangalia mama wanavyomzungusha, nikamwambia sasa wewe huku usiende, tumia njia hii na hii na hii, haki yako utaipata. Na ni kweli. Unaona, kwa watu wengi hawajui vitu kama hivi, na ndio maana unakuta kwamba sisi watu wengi sana wanakuja, sio anakuja kama mteja, saa nyingine anakuja tunamshauri kwamba bwana, kuna mahali nimenunua kiwanja, kuna mahali nataka kujenga, kuna mahali nataka kujua hivi. Kwa hiyo sisi tunakuja tunawashauri. Unaona ye, kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya. Kwa sababu mimi niko kwa ajili ya kuwaelimisha Watanzania wenzangu.
Haya, sasa turudi kwa Mwendapole Company Limited. Ijumaa watu walikwenda Chalinze na Mwendapole Company Limited. Jamani, kama ambavyo tumesema msikilizaji, kuna viwanja vipo Bagamoyo huku njia panda kuelekea Saadani pale Mkwajuni, Makurunge, kuna mradi pale wa viwanja tena ni wa moto kwelikweli.
Ndio.
Vile vile pia kuna mradi mwingine ambao upo Chalinze.
Chalinze.
Mambo ni mazuri. Ehe, kwanza kabla ya mkurugenzi hajaeleza, hebu tuambie habari za Chalinze. Panafaa watu kwenda kukaa Asha.
Kwanza mimi
Mimi Chalinze unajua kwenye mradi wa Mwendapole kule sijaenda.
sisi tumeenda kwa yani kuwakilisha. Kwa sasa hivi ngoja ni tumpe msikilizaji faida ya kununua pale. Kwanza sio mbali kabisa na kutoka barabara kubwa kuelekea kwenye vile viwanja. Yaani unatembea.
Ndio.
Sisi wengi wetu tumelemazwa na huu usafiri. Kwa hiyo nafikiri zamani tulikuwa tunatoboaje.
Ndio.
Na pia ni mazoezi, unajua ni uvivu, haki ya Mungu ni uvivu.
Uvivu, ndio. Ndio maana hata vitoto siku hizi vimekuwa navyo vivu vivu.
Vivi vivi kwa sababu ya sisi sasa wazazi wao.
Mimi nakumbuka nilikuwa natembea kutoka shuleni Usalama cha Ng'ombe mpaka Keko Magurumbasi, naenda skuli.
Umeona eh? Mwambie mtoto wa siku hizi atembee.
Subutu.
Atasema ananyanyasika, mamangu anipendi, babangu anipendi.
No. Anipendi.
Umeona eh?
Ehe.
Sio mbali. Kwa hiyo ni unatembea kabisa. Alafu jamani kuna kiwanda, ni kile kiwanda tunafaa tunakizunguka hivi siku hapa hapo nyuma, ukisimama hivi kiwanda kile pale unakiona. Umeona faida yake ya kununua huko.
Kwa hiyo fursa za uwekezaji zipo.
Ziko za kutosha.
Kwa hiyo pale na wewe unaangalia, hata kama unataka kujenga nyumba ya kuishi, kwa hiyo unaweza kujenga nyumba ya kukaa ya kupangisha.
Biashara ya kupangisha. Alafu na siku tulioenda sisi tumefika pale kuna mtu wa bodaboda, kwa sababu kwa jirani hapa kuna kijiji, kuna watu wanaishi, amepita na bidhaa ziko kwenye boda, ina maana kuna mtu anaduka anapeleka.
Shamba. Kuna duka. Okay, ametoka yani yule kama muuzaji katoka kujumua, kwa hiyo anampelekea.
Umeelewa? Naam. Umeelewa eh? So ni sehemu ambayo it's very hot. Na kwa kweli iko busy. Huduma za kijamii zipo, barabara, kwa sababu sisi tunaona barabara tunafika na gari mpaka pale. Ehe, kuna video nitaipost sana leo, mtu atapenda kwenye page yangu ya Asha Omar, nitaipost leo wakati sasa ndo tumefika pale, tunachukua videos kwa ajili ya kazi hii, kwa ajili ya zawadi, kuandaa zawadi za washindi wa mamalishe wa msimu huu 2023.
Naam.
Pale utaona kabisa gari yetu iko pale imepaki, sisi tuko hapa.
Wow.
Umeona, si kwamba gari inabaki kule, sasa sisi tunatembea kwa mguu. Hapana, gari inafika mpaka kwenye sehemu ya viwanja.
Mpaka eneo la tukio.
Na wachangamkie tu kwa sababu kuna viwanja vina watu siku hizi wanawekeza kwenye ardhi. Umeelewa eh? Kwa hiyo endelea tu na ulevi, lakini utakuja kujuta huko baadaye. Kwa hiyo endelea, yani uwekeza kwenye ardhi mwenzangu.
Itiosi nitakufa na ulevi, kufa haufi, cha moto utakiona.
Ufa watu Mungu anawaweka watu wa hivyo.
Yaani kufa haufi, cha moto utakiona. Wangu sasa Nitakufa kwenye ulevi, utakufa kwenye ulevi, kufa au ila cha moto hauna.
Kufa uvi, afu pakulala pia huna. Dada deki.
Sasa umelewa, sio unakwenda kulala mtaroni.
Bwana we.
Picha linaanza, nakwambia mtaro, mvua imenyesha mimaji kama yote. Unashangaa tu umesogezwa, kama ulilala mtaro wa Mikocheni unajikuta umelala na nili Mabwepande, utajua ujue.
Haya. Na uja ufi.
Haufi bado hiyo. Oh, mkurugenzi karibu.
Dada deki.
Ya, asante sana.
Kuna ofa?
Ya, ofa zipo.
Ehe.
Mwendapole waga akosi ofa.
Nataka kushangaa.
Na ofa zetu ndo zile. Bagamoyo kwenye vile viwanja nimeweka bei moja zote shilingi milioni 1 bila kuangalia ukubwa. Ukubwa utakaochagua ni milioni 1 tu. Chalinze ni 800,000 ile ile, kutokana na unyeti wa Chalinze na eneo jinsi lilivyo, na ndio maana watu wananishangaa kwamba ni kwa nini ninaweza kuuza shilingi 800,000 kiwanja Chalinze mahali kama pale.
Vimepimwa kaka sasa.
Yaani mimi ndio maana nikasema kwamba Mwenda Pole miradi, ukiona mradi wa Mwenda Pole kwamba wewe una uhakika miaka 1000 hakuna mtu, hakuna siku ambayo utakuja kukaa ukutana na mgogoro.
Ndio.
Yaani kwa mtu anayenisikiliza sasa hivi, ukitaka kununua kiwanja ambacho hakina tatizo lolote, kiwanja ambacho anayekuuzia amefanya utafiti, amepeleka wataalamu, akajua kwamba ili ni eneo nzuri la makazi, na yule mtu anayekuja kujenga hapa atatumia gharama kubwa ya ujenzi, basi ujue ni Mwenda Pole. Na ndio maana nikasema sisi tuna wataalamu wa kupima udongo, tuna wataalamu wa ramani, mtu anayekushauri hapa jenga hivi, jenga hivi, jenga hivi. Kwa hiyo hatufanyi kazi kiholela, tunafanya kazi kisasa zaidi kwa ajili ya kumsaidia Mtanzania mwenzetu, kwa sababu tumejua kwamba kwenye hili swala la ardhi watu wengi hawana uelewa.
I see. Ni kweli kabisa.
Na ndio maana unaona kwamba ninamshukuru sana Mungu tangu nimeanza kuja kwenye kipindi hapa, maana yake wakina mama wamekuwa na mwamko mkubwa sana.
Sawa sawa.
Yaani wakina mama wamekuwa na mwamko mkubwa sana. Unajua kipindi cha nyuma ilikuwa inajulikana kwamba kiwanja ni baba ananunua.
Ndio.
Lakini sasa hivi wa baba ni kama hatupo tena. Ndio maana unaona kwamba wakina mama wanakuja, wengi wanakuja na washauri, na kweli wengi wanakubaliana na mimi. Ndio maana unaweza kukuta kwamba mtu anaenda site, alikuwa ana labda wazo la kununua, la kuchukua kiwanja kimoja. Hapana, anaona kwamba kutokana na ile eneo lilivyo, ngoja nichukue vinne, nitaongea na mkurugenzi na ofisi, nitalipa kidogo kidogo, lakini nichukue eneo la kutosha. Unaona ye? Na mimi nawashauri kwamba hapa utakuja kujuta baadaye kwamba jamani, mimi nilikuja hapa nikachukua kiwanja, kwa nini sikuchukua hata vinne vitano? Unaona ye? Kutokana na mazingira yalivyo na hali ilivyo. Kwa hiyo ndio maana namshauri mtu anayenisikiliza sasa hivi, pale Chalinze sio mahali pa kukosa. Kwa wewe ambao kweli una nia ya kuwekeza kwenye ardhi, basi pale Chalinze Pingo sio mahali pa kukosa, kwa sababu unajua mahali popote ambapo tayari kuna viwanda, maana yake lile ni eneo ambalo ni la uwekezaji.
Sawa sawa.
Tena ni uwekezaji sio mdogo, ni uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo ndio maana nawashauri kwamba kesho tunaenda site. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi wewe piga simu, weka booking kwamba jamani, na mimi kesho nitakuwepo kwenye safari ya kwenda site kwenye viwanja, na nauli ni bure.
Nimo site. Tupe namba.
Nauli tumelipiwa wote.
Hawachangii tena shilingi 10,000.
Hawachangii tena 10,000. Na ndio maana nikasema kwamba ninawapeleka bure na kuwarudisha bure
Ehe, na unawarejesha.
Bure.
ili wakaangalie kile ninachokisema.
Ndio.
Sawa sawa. Twende kasi namba za simu.
Okay, watafute Mwenda Pole kwa kupitia namba zifuatazo: 0746 40 40 79.
0746 40 40 79.
Nambari ya pili ni 0713 88 66 22.
0713 88 66 22.
Nambari ya tatu ni 0714 33 99 33.
0714 33 99 33.
Wafuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram na Facebook kama Miliki Kiwanja na Mwenda Pole.
Mwenda Pole. Na msikilizaji, Mwenda Pole wanapatikana Kamata, barabara ya Nyerere, mkabala na Mkuka House na Maliasili. Wapo jengo la The Office Furniture Zone, ghorofa ya 3, chumba namba 319.
19.
Vile vile wana tawi lao ambalo liko Bungu Plaza, maeneo ya Rubada, na hizi ofisi zote mbili zinafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni siku za juma.
Rubada.
Jumamosi wanafungua saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana.
Mchana.
Na wale ambao wanataka kwenda site kesho, kama ambavyo amezungumza mkurugenzi, Hakuna kulipia usafiri. Wao tayari wameandaa usafiri kwa wale wote ambao wanataka kwenda kutembelea miradi na wakajiridhisha kwa kile ambacho kimezungumzwa hapa. Kwa wale ambao wanataka kwenda Chalinze kule Pingo, tunakutana Ubungo Sheli na muda wa kukutana ni saa 1 asubuhi.
Na 1:30 pale
Kwa hiyo changamka, fika pale Ubungo Sheli mapema sana. Na wale ambao wanataka kwenda kule Bagamoyo, tunakutana hapa Lufungira, kituo cha mabasi saa 2 asubuhi.
Lufungira.
Jamani, tuwaini ili tuende tukajionee kwa raha zetu na tuwahi kurudi tufanye maamuzi, tununue viwanja kutoka Mwendapole Company Limited. Jamani, mimi binafsi niseme tu kwamba kwa Mwendapole sina shaka. Unajua, yani ile sehemu unaenda kununua kitu, moyo umetulia na hata unaondoka hauna wasiwasi.
Moyo umetulia.
Kwanza tu mazingira ukiyakuta wewe mwenyewe unasema jamani, kwa sababu kuna sehemu mimi unajua mara ya kwanza kati tunakwenda nilijua tunaenda sasa huko ni vichakani, ni kuna mijani imejaa, si unaelewa vizuri, hata hivyo viwanja sioni. Lakini tumefika pale tunakuta tayari zile beacon zipo na kila beacon iko na namba yake. Barabara unaona iliyoingia hapa na mnaambiwa kabisa bwana, hapa barabara kuu mnaiona imepita hapa imeenda mpaka kule, barabara za kati huku mtaani, yani unaona kabisa bwana, mtaa huu umetenganishwa na barabara hii, eneo la soko linaonekana. Kwa hiyo kila kitu kipo kwenye mpangilio. Kwa hiyo unafika pale, kuna watu walienda kwamba bwana, mimi nataka ninunue kiwanja kimoja, lakini kuna wengine walinunua viwanja vitatu. Na kizuri kilichonivutia zaidi, vijana ni wengi sana, yani kiasi kwamba nikasema wow, yani vijana kama hao wameamka hivi.
Umeona eh?
Na ni kweli wanawake ni wengi kuliko hata wanaume.
Umeona eh?
Kwa mfano kama ile tulivyoenda walikuwa wanaume wangapi?
Wanahesabika.
Kama 7 hivi, lakini cheki ya hao wanawake, dada au wanawake ni wengi. Alafu kitu yani kilinikosha ni vijana. Sasa ni aibu wewe kijana ambaye bado haujaamka, haujashtuka na kuona umuhimu wa kumiliki ardhi. Eti usiogope kwa sababu bwana mimi huko Bagamoyo mimi niende nikanunue kiwanja cha nini? Chalinze nikanunue mimi kiwanja cha nini wakati kwetu Rufiji? Nyie vipi nyinyi?
Kajenge, unawekeza, unajenga, unapangisha, acha ushamba.
Si unaelewa vizuri? Unapangisha baadaye unakula zako maokoto ya kodi. Au unasemaje mkurugenzi?
Ya, ni kweli kabisa. Kwa hiyo cha msingi kesho tunaenda.
Naam.
Natamani sana kila anayenisikia muda huu wa Bagamoyo ajitahidi. Na Bagamoyo pale ni mahali ambapo pameshachangamka, ni mahali ambapo ni pa gharama, ni mahali ambapo ni pazuri. Chalinze ndio usiseme.
Ndio.
Kwa hiyo niseme tu kwamba wewe ambao unanisikiliza, piga simu kuanzia sasa hivi kwenye hizo namba. Wewe sema tu jamani, na mimi kesho niwekeni kwenye listi ya kwenda site, kwa sababu tunaandaa magari kulingana na idadi ya
Ya watu.
Watu
watu na magari tunayo kutosha, na ndio maana nikasema kwamba sitakuchaji ile hela ya kwenda na kurudi, nitakupeleka bure uende na kurudi ili ukaangalie kile ninachokisema. Alafu na kulipa sio lazima ulipe kesho, na sisi sio keshi.
Ndio.
Kama una keshi unalipa, lakini kama huna keshi unaanza na 20%. Kwa mfano Chalinze ukichukua kiwanja cha 800,000 unaanza kulipa 160,000. Hiyo nyingine unalipa ndani ya miezi 6.
Nimecheki.
Bagamoyo napo ukichagua kiwanja cha 1,000,000 unaanza na 200,000. Hiyo nyingine unalipa ndani ya miezi
Ndio.
ndani ya miezi 6
6. Na sisi uzuri wetu mmoja, ukishalipa kile kianzio tunakukabidhi kiwanja, tunakupa mikataba, kila kitu. Ukitaka kuanza kujenga, ukitaka kuanza kufanya nini, huko ni juu yako. Kwa hiyo ni vizuri, natamani sana kwa mtu anayenisikiliza, yani kesho usikose. Piga simu kuanzia sasa hivi, weka booking kwamba na mimi kesho ninakwenda site. Kwa wale wa Bagamoyo tunakutana hapa Lufungira saa 2 kamili. Wale wa Chalinze tunakutana pale Ubungo Sheli saa 1:30. Chapu tunaenda na kurudi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukishaenda, ukishaangalia, ukishachagua, ndo sasa mambo ya malipo yanafuata.
Yanafuata.
Kwa hiyo usiogope ukasema labda ukienda kesho nitakuwa ulipe hela kesho hiyo hiyo. Hapana. Maana yake wewe ndio utakuja kulipa kwamba nishachagua hapa, nishapapenda hapa, labda ikianzio nitaanza kulipa siku fulani, nitakuja kuleta siku fulani. Kwa hiyo tuna utaratibu ambao ni mzuri sana.
Na muda wa kulipa tofauti na hiyo kwamba kwa yule ambaye analipa keshi, mara mwingine anasema sawa, mkurugenzi amesema sio lazima uende na keshi. Je, mtu anaweza akalipa mpaka anamaliza kwa muda gani ili ajue naye anajipangaje?
Kuanza kulipa kidogo kidogo ni miezi 6.
Miezi 6.
Yeah.
Sasa miezi 6 kweli jamani, utakuwa umeshinda Kama tu kwa shughuli moja unaweza kutumia 500,000.
nikushinde 800,000 au milioni
Maana kuna mtu dada ukimwalika kwenye ubatizo wa mwanao,
atakaje afunike,
Na hiyo miezi 6, dada, kuna mtu anakuja anakuambia bwana, mimi kutokana na uwezo wangu hii miezi 6
mtoto wako anatoka suna.
sitaweza.
sitaweza.
Ndio.
Sasa ninakuuliza, Wewe nikupe muda gani? Kuna watu wanaleta rejesho hata 30,000 kwa mwezi.
Nakumbuka kuna yule mama alikuwepo kule kwenye huu mradi wa huku Bagamoyo. Hivi yule mama sasa hivi sitakuwa ameshamaliza.
Ashamaliza.
Sasa je?
Na yeye lake ni Hela yake ni 20,000, 30,000, 50,000.
Na alikuwa analipa kidogo kidogo. 20,000, 30,000. Na mkurugenzi anapokea.
Unaona?
Hiyo ndio raha mwenda pole. Unajua tofauti na sehemu zingine wakikwambia ni 100,000 ni 100,000, hauna, wanakwambia tutakupa miezi miwili. Hauna,
Usipomalizia tunachukua kiwanja chetu.
tunakurudishia pesa yako.
Hela yako.
Lakini sasa inakuwa hivi yote.
Kuna ambao wamechukua viwanja huko nani Chalinze. Wakina mama tena wapo Mabibo sokoni hapo. Sijui ni mchezo wanacheza, sijui kitu gani. Kila Jumamosi wanaleta 12,000.
Wanaleta. I see.
You see?
Kila Jumamosi 12,000.
12,000.
Kila Jumamosi 12,000.
12,000.
Kila Jumamosi 12,000.
12,000.
Wako bodaboda.
Safi.
Unaona? Nao hivyo hivyo. Kundi la bodaboda kila Jumamosi 12,000 wanaleta. Kwa walikuja na mpango wao wakatuomba, nikamwambia hakuna shida.
Ndio.
Mimi ninachotaka watu wamiliki viwanja. Unaona?
Jamani, huyo ndio Mwenda Pole Company Limited. Tupatie nambari za simu kwa wewe ambaye unataka kwenda site kesho, fanya booking yako mapema. Unaelewa mapema? Usije ukasema oh nimekosa sijui siti. Tunaomba upige simu sasa hivi, jina lako liandikwe ili wajue wanachukua magari mangapi kwa wale ambao wanataka kwenda site kesho.
0714 33 99 33.
0714 33 99 33.
Nambari ya pili ni 0713
0713 88 66 22.
88 66 22. Nambari ya mwisho ni 0746 40 40 79.
0746 40 40 79. Wanapatikana Instagram na Facebook kama Miliki Kiwanja na Mwenda Pole.
Kiwanja na Mwenda Pole.
Watembelee ofisini kwao pale ukakutane na wataalam mbalimbali, wachora ramani wakuelekeze ni nyumba ipi inafaa kujenga katika eneo lako la kiwanja. Wapo Kamata, barabara ya Nyerere mkabala na Mkuka House na Maliasili, jengo la The Office Furniture Zone, ghorofa ya 3, chumba namba 319.
Na Maliasili
Na tawi lao liko Bungo Plaza Rubada pale. Ofisi zote mbili zinafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni siku za juma, na Jumamosi wanafungua saa 2 mpaka saa 7 mchana.
mpaka 11 jioni, saa 7 mchana.